Nipa ujumbe wa Kenya, nataka niuseme kabla sijaendelea. Nataka kuzungumzia kile ambacho ameniambia Mungu kuhusu uchaguzi wa Kenya for just 5 minutes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku tatu Mungu ameongea kwa nguvu sana kuhusu Kenya, uchaguzi wa Kenya na matokeo yake. Sasa labda niseme hivi, Mungu anafanya kazi kwa majira. Kwa Mungu anaheshimu sana namba na nyakati. Na ndio maana hata umri wako unahesabiwa kwa nini? Kwa namba. Na Mungu wetu ni Mungu wa mahesabu kabisa kabisa. Sasa Mungu akanipeleka kwanza kwenye majina ya wagombea. Kuna wagombea wawili, mmoja anaitwa Uhuru Kenyatta, mwingine anaitwa Raila Odinga. Sawa? Twende kwenye jina la Uhuru. Lina tarakimu Uhuru, U H U R U. Ukihesabu zile unapata kuna ziko 5 eti? Ziko ngapi? Ukiandika Uhuru utapata 1 2 3 4 5. Sawa? Unaelewa maana ya, na tukienda kwa Odinga tunapata hiyo hiyo tena. Raila unapata namba ngapi? 5. Ukienda kwenye Bible, 5 it is a number of grace. Wangapi wanajua hiyo? Kwenye Biblia namba 5 ni namba ya nini? Ya neema. Kwa sababu gani? Nenda kwenye amri 10, ya kwanza mpaka ya 5 inazungumzia Mungu. Ya 6 ndio inasema usifanye nini? Nasema uongee kwa nguvu. Usizini ndio inaingia kwenye mwili. It is a human number. Simeelewekana? Namba ya kibinadamu. Ndio maana shetani atakuja na namba inaitwa 666. Sawa? Umenielewa? Na ndio maana unaona Raila na Uhuru wanakusanya watu wengi sana kwa sababu ya haya majina ya mwanzo. Umenielewa? Raila ukienda kwenye mkutano wake watu wamejaa. Uhuru ukienda kwenye mkutano wake watu wamefanya nini? Wamejaa. Twende kwenye majina ya baba zao. Jina la baba yake na Uhuru anaitwa Kenyatta. Na baba yake na Raila anaitwa Odinga. Odi? Hebu hesabu zile herufi za Kenyatta ziko ngapi? Ziko ngapi? 7 number. Ukija kwa Odinga ni tarakimu ngapi? Ngapi? Ambayo ni human number. Tumemaliza hapo eh? Sasa umeona nani ana nguvu hapo? Bado naendelea. Uchaguzi wa Kenya unafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2017. Sawa? Namba 8 nimeshakwambia it's a new beginning in the Bible. Ni mwanzo mpya. Sawa? Ukichukua namba 2 ukizijumlisha unapata namba ngapi? Namba 16. Sawa? Ukichukua namba 1 ukajumlisha na 6 unapata namba ngapi? 2017. Jaza wenyewe kwenye akili yako. Who is powerful? Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa? Ukijumlisha zile namba za baba yake na Uhuru na Uhuru na baba yake unapata namba 12. Sawa? Unaelewa maana ya namba 12? Eh? Maana yake nini? Yes, 12 number. Twende kwenye ukijumlisha namba ya Odinga unapata namba ngapi? Yote 11. You can get the answer. Ukichukua namba 12 ukigawanya ukajumlisha 1 na 2 unapata 3. Trinity. Are you getting? Lazima ujue jinsi ya kukaa kwenye Bible. Ukija sasa kwenye hii, nataka nimalize tu niseme. Wakati ninaonyeshwa hii, chama cha Uhuru kinaitwa Jubilee. Sio maana ya Jubilee? Na chama cha Odinga kinaitwa Orange. Kwa kile ambacho amenionyesha Mungu kuhusu Kenya, rais wa Kenya kwa namba ambazo nimekupa ni Uhuru Kenyatta. Very simple. Sio mimi naisema, lakini mimi sio Mkenya.
Lakini kama Mungu kanionyesha lazima nikwambie. Na Wakenya, huo ndo ukweli kwamba Uhuru Kenyatta ataendelea kuwa rais wa Kenya sawa sawa na Mungu alivyonionyesha.